Niwezeshe, nishike mkono nisimame. Mama.
Wanawake tunalea taifa bwana. Wanawake tunakuza uchumi, mpo? Jamani, wanawake tunaongoza bwana. Jamani, wanawake oye!
Karibu sana kwenye 50-50 maendeleo na usawa wa kijinsia. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Hii program inaandaliwa na shirika letu la haki za wanawake na WanawakeLive. Lengo letu kubwa ni kuielimisha jamii, kuihamasisha jamii yetu kuhusiana na maendeleo na usawa wa kijinsia, kwa maana ya kuwafanya wanawake waweze kujitambua na kuweza kuchangia, kushiriki katika shughuli za maendeleo. Ile dhana ya zamani, mambo ya mila na desturi kwamba mwanamke anakaa nyumbani, anakuwa mama nyumbani, yeye anasubiri apate mume aolewe, akae tu nyumbani asubiri kuletewa, ugolikipa, utegemezi. Hiyo ndio dhana ambayo tunapambana nayo kuibadilisha. Tubadili mtazamo ili kundi kubwa la wanawake, kama takwimu zetu zinavyoonyesha kwamba Tanzania idadi kubwa ni ya wanawake, tuweze kutumia nguvu kazi yao katika kuchangia maendeleo ya nchi, maendeleo ya familia, maendeleo ya jamii. Kwa hiyo ninawaalika sana. Kipindi cha wiki iliyopita tulikuwa tunazungumzia mada nzuri sana, namna ambavyo familia imekuwa ndio chanzo cha kujenga jamii, kujenga taifa. Kwa hiyo unapoona matatizo katika jamii zetu na katika taifa letu, manake familia zimeshindwa kufanya kazi yake ya kujenga watoto vizuri, yani kulea watoto ambao wana maadili mazuri, wanaojitambua, wanaojithamini, wenye uthubutu, wanaojiamini, wenye kuchangia maendeleo. Kwa hiyo tukazungumza mambo mengi na tukakubaliana kwamba ili tuweze kufika katika kujenga taifa bora, lazima tufuate misingi ya mila na desturi za aliyetuumba, mila na desturi za aliyetuumba, sio mila na desturi za mababu, sijui za watu wa magharibi, sijui wa mashariki, sijui wa kaskazini, wa kusini, wa kati. Hapana, mila na desturi za yule aliyetuumba. Kwa hiyo hivyo ndivyo tulivyomaliza programu yetu ya wiki iliyopita. Wiki hii tunaendelea hapo na tunaendelea kwa picha nzuri sana ambayo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amepiga na binti wa miaka 8, anaitwa Georgina Magesa. Huyu ni mwandishi wa vitabu na tayari ana ndoto ya kuwa rais. Ni habari njema sana kwamba binti yako wa kike anawaza kuwa rais wa nchi. Ni habari njema sana na ilikuwa ni picha nzuri ambayo imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii na rais mwenyewe aliiposti katika ukurasa wake. Programu yetu ya leo inaanzia hapo. Tasoma hiyo posti yake then tutarudi hapa tuweze kuangalia yale ambayo leo tunayajadili. So posti inasema hivi: nilipata pia wasaa wa, namnukuu Mheshimiwa Rais, nilipata pia wasaa wa kukutana na mjukuu Georgina Magesa mwenye umri wa miaka 8, mwandishi mdogo wa vitabu mwenye ndoto ya kuwa rais. Mungu amkuze yeye na mamilioni ya watoto wa Kitanzania wenye ndoto mbalimbali, awanyoshee wafike pale wanapopakusudia. Serikali inaendelea kutekeleza jukumu lake la kujenga miundombinu kwa kila mtoto wa Kitanzania kufikia ndoto zake. Lakini pia ni jukumu la kila mzazi na kila mlezi kuweka kila juhudi katika kujenga taifa la watu wenye uthubutu na kujiamini kuanzia ngazi ya familia. Show yetu ya leo iko hapo kwa nukuu ya Mheshimiwa Rais kwamba tunatakiwa ngazi ya familia tujenge watu wenye uthubutu na kujiamini. Na hiyo amesema hayo baada ya kukutana na huyu binti mdogo wa miaka 8 ambaye yeye tayari ni mwandishi wa vitabu. Kwa hiyo Dr. Samia akampisha pale kwenye kiti chake, Pata picha nzuri kabisa akiwa amekaa kwenye kiti cha urais. Nadhani hilo ni jambo kubwa sana, kukalia kiti cha urais wakati wewe sio rais. Ninajaribu kumwelewa Dr. Samia namna ambavyo anatamani watoto wa kike waone jinsi ambavyo wana uwezo, yani ule uthubutu anaozungumzia na kujiamini ndio anaowajengea. Ndio maana akampa mtoto kiti chake akakikalia, akapata ile picha. Aaron, karibu. Wewe ulivyoona ile picha ya Georgina Magesa, ulivyoiona amekaa kwenye kiti, kuna ile anaongea naye amemshika mikono, very beautiful picha, alafu kuna ile amekaa pale kwenye kiti chake.
Asante.
Ulivyoiona wewe kwanza kama mdau wa usawa wa kijinsia na maendeleo, nini kilikuja kwenye fikra zako na ulipokeaje?
Nafikiri sijui niisemeje ili ieleweke vizuri. Nilitamani nichukue ile moment niipandikize kwenye kichwa cha kila Mtanzania. Yani in short, labda nirudie tena. Nilitamani nichukue ile moment ya yule mtoto amekaa alafu Mheshimiwa Samia kasimama pembeni, niipandikize kwa kila mtoto, kila Mtanzania. Kwa sababu changamoto tuliokuwa nayo sasa hivi ni watoto wanatoka kwenye familia ambazo haziko sawa. Maana familia inatoka kwa mwanaume, mwanamke, wanaoana, wanatengeneza watoto, watoto wanatengeneza inakuwa familia, familia inatengeneza mtaa, kata, wilaya, mkoa, inakuwa nchi. Kwa hiyo ndio jamii tunaoitengeneza. Kwa hiyo tunapolalamika sasa hivi mmomonyoko wa maadili, usawa, ukatili, hivyo vitu vyote vinatokea mle. Kwa hiyo hawa watoto kama wanapata changamoto kwenye familia zao, wanapata wapi msaada? Maana msaada unatakiwa utoke nje, sio ndani. Sasa kama huu msaada haupatikani hata nje, wanazidi kupotea. Kama uthubutu hautoki ndani, inabidi wapate uthubutu nje. Kama kujiamini hakutoki ndani, inabidi wapate nje. Nje ni wapi? Nje ni kwa majirani, ni shuleni, ni kwenye habari, kwenye media, kila sehemu. Sasa ile picha kwangu mimi ni picha ambayo inatakiwa iende kwa kila mtu, kuanzia msichana wa kike mdogo, watoto na wavulana. Kwa nini? Msichana atakapopata ile picha, maana yake sasa kama uko katika ukuaji wao katika hiyo familia yao au katika hiyo kabila lao, hivyo vitu ameambiwa tofauti, ataanza kujiuliza maswali mengi sana. Na hicho kitu kwa watoto kipo, kwamba ukimwambia kitu anaanza kujiuliza, mbona huku iko hivi, mbona iko sawa? Hapo ndo anapoanza sasa kutengeneza sasa ile fikra zake zinaanza kumfanya aanze kujiuliza maswali na maswali ambayo hiyo ndio inaweza ikawa ni mwokozi wake. Kwa wanaume pia, wavulana na maana wadogo pia, itawafanya waanze kuangalia wasichana tofauti, waanze kuangalia wanawake tofauti, na kuanza kukubali kwamba okay, kwa hiyo kumbe wanawake wanaweza kuongoza, wanawake wanaweza wakakaa hapa kama na sisi tumekaa hapa, tunaweza tukakaa tukazunguka tukacheza na wote tukafanya kazi pamoja. Sio hizi fikra au vitu tulivyorithi ambavyo makabila au mila nyingi zetu zinasema kwamba mwanamke hawezi kufanya kitu fulani, mwanaume pekee yake anaweza kufanya hichi, mwanamke hawezi, ambazo hizo ndo sasa zimeingia kwa Watanzania wengi ambao wao wanaziambukiza kwa watoto. Kwa hiyo naziita programu, yani mifumo ambayo imeshaingia kichwani mwa watoto na Watanzania. Kwa hiyo ili tubadilishe hiyo mifumo, inabidi tuanze kupandikiza sasa hizi new software, hizi new, yani hizi mifumo mipya ambayo ndo hiyo ambayo mheshimiwa alikuwa anaifanya pale, kumwaminisha, kumuonyesha kwamba Magesa, binti Magesa mjukuu kamuita, kwamba na wewe pamoja na hiyo ni ndoto yako, lakini unaweza ukaja kukalia hichi kiti, ambayo ilitakiwa itokee kwa wasichana wengi, itokee pia kwa wavulana wengi, wakikaa wakimwangalia kwamba kumbe hata mama yangu angeweza kuwa rais. Kwa sababu changamoto inakuwa anavyokuwa anamuona mama yake nyumbani labda anapigwa, anateseka, au mama yake tu anafanya kazi za nyumbani, hawezi yeye akaenda kukua akaoa, mke wake akamwambia nataka kuwa rais, akamuelewa, kwa sababu hicho kitu haoni uhalisia wake. Sisi wanadamu tuna mifumo ikishaingia kichwani hatuwezi kufikiria kitu kingine tofauti. Umeona? Ndio maana unavyozidi kuendelea utazidi kuendelea, lakini kama uendelei utazidi kweli kudidimia, kwa sababu hauoni tofauti. Kwa hiyo tunapoanza kuweka hizi mbegu, hii mifumo mipya, tutawafanya watoto pia wa kiume waanze kuangalia wasichana na wanawake tofauti, ambayo hiyo itasaidia na wao watakapoenda kuoa, Watakapokuwa makazini na wanawake, wataanza kuwapa heshima na kuwapa niseme mtazamo tofauti na ambao wao wamelelewa nao, wao wamekuwa nao.
Mhm.
Kwa hiyo yani, kwa mimi ninachokiona ni kwamba hii picha, hii moment ambayo rais ameitengeneza, tunatakiwa tuichukue, tuitengenezee, sijui niseme ndo project, platform, sijui niseme nini, Tanzania nzima, ili watoto waone wa kike na wa kiume. Sizungumzii sasa kwa rais tu, nazungumzia tuna spika mwanamke, tuna mawaziri wengi wanawake, tulikuwa na waulinzi recently mwanamke.
Mm.
Hawa wote ni part ya hii mifumo mipya ambayo inabidi izungumzwe sana. Kosa kubwa tutakalolifanya ni kipindi hichi chote ambacho tuna rais mwanamke, tuna mawaziri hao wanawake, spika na nani na wanajeshi na mapolisi wa ngazi za juu wanawake, halafu hatuchukui zile moment zao, yani zile nyakati zao wakati wanaongoza na kuhakikisha zinawafikia watoto wote wa kike na wa kiume, kwa kwao kwenda kuongea nao, kwa wao kwenda kuzungumza, sio kuzungumza sijui mambo ya sheria za nchi, sijui katiba, sijui kuzungumza mambo ya shule, sijui nini, kwenda kuzungumza pale kama mimi ni mwanamke lakini mimi ni kamanda wa jeshi.
Mhm. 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 Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Umeona?
Mm.
Mimi ni mama na watoto unaweza kaniita bibi au mama, lakini mimi ni nani? Ni spika wa bunge.
Mhm.
Mimi ni kama hivi mheshimiwa ni rais, ni mama mwanamke, lakini mimi ni amiri jeshi mkuu rais.
Rahisi. Mhm.
Those moments, kwa sababu hapo ndo tunapoanza kufanya new programming, kuanza kupanda mbegu mpya kwa watoto, ambaye hii mbegu tunajua mbegu zile mbegu zinachukua muda kuota.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo inapoingia ndo inaanza sasa kufanya okay, kumbe hichi kitu kinawezekana.
Mm. Inawezekana.
Umeona? Kwa hiyo kosa tutakalolifanya kubwa ni kama hatutachukua hizi nyakati na kuzitumia kuhakikisha zinawafikia watoto wetu, zinawafikia wanawake na wanaume, wavulana na wasichana, ili wao sasa waanze kujiangalia kitofauti kabisa kwamba wao pia wana part katika uongozi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na hii ndio maana halisi ya 50-50.
Mhm. Wow. So 50-50, maana halisi ni kuingiza programu mpya za kuwajenga wanawake katika uthubutu, kujiamini ili waweze kufikia ndoto zao, ili ile nguvu kazi yao iweze kuleta tija katika taifa. Ili kwa sababu mi I'm sure ndugu zake Dr. Samia Suluhu Hassan na wanawake wengine wote ambao aidha wako kwenye ngazi za uongozi au wako kwenye biashara kubwa, lakini kwa kifupi wanawake waliofikia mafanikio makubwa, I'm sure ndugu zao wanaume wako proud na kuna namna wana benefit. I'm sure.
Kubenefit ndio. Wana benefit sana. Hicho kitu kingine.
Mhm.
Yani hicho kitu ni automatic wana benefit.
Mhm. Mhm.
Wako proud sijui kama wote wako proud.
Why? Kwa nini unakubali kubenefit, wana benefit lakini you are not sure kama wako proud?
Hakubenefit kwa sababu sisi binadamu tukoje?
Eh.
Mimi naweza nikawa na benefit kwako, lakini bado pembeni na kusema, lakini bado pembeni na kung'onga, nachukia.
Na nachukia mafanikio yako.
Hakuna mtu ananufaisha, lakini bado nachukia.
Nachukia mafanikio yako wakati yananinufaisha. How?
Kwa sababu ndo, yani ndo binadamu tulivyo, kwamba kwa sababu yeye bado ile programming inamletea matatizo kichwani. Yaani kuna mtu ambaye anaweza bado akabenefit na wewe, labda ukawa waziri, ukawa mbunge mwanamke, lakini bado ndani hicho kitu yeye hakikubali.
Aha. Anaona kama hustahili.
Haustahili, kwa sababu hapo unazungumzia vitu viwili kichwani vina clash, programming zina clash.
Zinagongana.
Wewe una uhakika, tulisikia kabisa kwamba baada ya marehemu Mheshimiwa Rais aliyopita kufariki, kulikuwa kuna baadhi ya wanaume, I'm sure hicho kitu kwamba walikuwa wanajiuliza maswali mengi, je, kweli kwa hiyo sasa hivi rais atakuwa mwanamke?
Ataweza?
Kwanza rais ndo atakuwa mwanamke, inakuwaje hapa?
Kwanza atakuwa mwanamke, na je, ataweza?
Na je ataweza? Kwa hiyo hicho kilichokuwa kinatokea, hii ndio inaizungumzia mimi, ni mifumo inaanza kupigana kichwani.
Ya kizamani. Mm.
Sasa watu wengi wanashindwa kuelewa, tunaanza kuwalaumu wa watu, tunawanyoshea vidole kusema sijui neno gani utawaita, lakini kiuhalisia ni programming kwenye vichwa vyao.
Mm. Ambazo ziko kwenye mindset zao.
Kwa hiyo ukiangalia kibinadamu, ukiangalia kitaalamu zaidi, utaona ni sawa kwao kufikiria hicho kitu, kwa sababu kwenye programming zao ndio hivyo walivyoambiwa kwamba mwanamke hawezi kuwa kiongozi wa sehemu za juu.
Wana, Ndio walivyolelewa. Mm. Mm.
Umeona kwamba wanawake wanatakiwa tu wapewe sehemu ambazo mwanaume atahakikisha yeye anafanya vizuri, lakini sio kesi ambayo tumeiona kwa mheshimiwa hapa rais anavyoendelea kufanya vizuri, lakini pia sio kesi ya Muumba wetu alivyotutengeneza.
Mm. Kwa hiyo
Umeona?
Nafikiri hiyo ndio kubwa.
Na hiyo ndio kubwa zaidi.
Hiyo ndio kubwa kwamba sivyo tulivyotengenezwa, sio kusudi la Mungu.
Sio matarajio. Na mimi labda ningeenda mpaka kusema kwamba Mungu alivyosema kwa Adam si vyema awe peke yake.
Unaweza ukahold hapo tuka break kidogo alafu tukarudi.
Sasa
Usisahau. Hii ni 50-50 maendeleo na usawa wa kijinsia program, naweza kusema kubwa ambayo inatengeneza fikra chanya, mtazamo chanya kwa jamii yetu kuhusu wanawake, kwamba wanawake nao wanaweza kama tunavyoona Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini na wanawake wengine wengi ambao wanafanya vizuri katika sekta mbalimbali. Kwa 50-50 maana yake ni maendeleo na usawa wa kijinsia. Yaani swala la maendeleo sio wanawake kuwa wanaume, hapana, ila wanawake na wao kutumia mchango wao, nguvu, vipaji ambavyo Mungu ameweka ndani yao kushiriki kwenye shughuli za maendeleo. Tunarudi.
Wanawake tunalea taifa bwana.
Sisi wanawake tunatakiwa kulinda vijana wetu, kulinda watoto wetu. Kazi hii hatutaifanya peke yetu. Bila shaka kina baba ni msaada mkubwa wa kutusimamia tuifanye hiyo kazi vyema zaidi.
Tumerudi, tunaendelea na 50-50 maendeleo na usawa wa kijinsia, programu yetu pendwa kabisa ya kuelimisha, kuhamasisha umuhimu wa maendeleo na usawa wa kijinsia, kuondoa fikra za ukandamizaji dhidi ya wanawake, kuona wanawake ni watu tu ambao wanakaa tu majumbani na mchango wao ni kulea tu watoto, kufua na kupika. Lakini Mungu aliyetuumba ameweka vitu vikubwa sana ndani ya mwanamke ambavyo vinatakiwa kusaidia maendeleo ya familia, ya jamii na ya taifa. Kwa hiyo tunaendelea na program, niko na Aaron na nilimkatisha wakati anaanza kutupa yale madini yake, hasa akishaanza kwenda kugusa kwenye neno. Maana ulikuwa unasema pale Mungu alivyomuumba Adam akakamilisha kila kitu, akasema si vyema. Hapo ndo nilipokukatisha. Sijui ulikuwa unataka kutuambia pointi gani?
Ngoja ni download. No, nilikuwa nataka kusema kwamba alivyomwambia si vema, akamtengeneza Hawa kutoka kwenye upande wake. Kwa hiyo maana yake kwanza yule na yeye ni kitu kimoja. Yaani Adam na Hawa wao ni kitu kimoja kwa Mungu, yani kamtoa hapa. Kwa hiyo lakini pointi kubwa hapa ni kwamba kuna vitu ambavyo mwanamke amepewa ambavyo mwanaume hana. Kwa sababu kama angekuwa navyo Adam, basi Mungu angeacha tu aendelee mwenyewe. Sijui umenielewa hapo. Kuna vitu ambavyo Hawa alikuwa navyo vinaenda kumfanya Adam sasa na Hawa wawe vema machoni kwa Mungu, ambaye yeye ndo manufaa, yeye ndo katutengeneza. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni hivi, kitu kikubwa sana hapa. Naomba sana Watanzania wanielewe. Tushukuru sana, tuseme tuwe na gratitude na kushukuru kwamba tuna rais mwanamke, kwa sababu kuna vitu ambavyo wanawake wanaweza kuviongoza kwa aina ya tofauti ambayo wanaume tutaweza. Kwa hiyo Tanzania sisi huyu ni rais, tumeshakuwa na marais watano, sita wanaume, si ndio? Kwa hiyo sasa hivi tuna mwanamke. Tumefanya vizuri sana, maana hata Marekani hawana rais mwanamke mpaka sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo sisi tumeweza kuonyesha kwa matendo, sio tu kwa kuandika kwenye katiba au kwenye vitabu. Lakini hii ina maana gani? Tuwape nafasi na wanawake watumie hichi kipawa ambacho Mungu aliwapa, ambacho aliona kitatukamilisha wote tukiwa wawili. Kwa hiyo actually mimi kuwa na rais mwanamke nakiona ni kitu bora, kwa sababu tayari tushakuwa na rais wanaume. Sijui umenipata hapo. Sasa tuwape na wanawake nafasi ya wao ambayo Mungu alivyowaumba ndio alichokiona hicho, kwamba hawa watu wenyewe kuwa mwenyewe Adam si sawa, si vema, nimwekee msaidizi.
Si vyema. Kwa hiyo msaidizi,
Huyu msaidizi lazima awe na uwezo wa kumkamilisha huyu. Sisi Watanzania ni wanawake na wanaume, hata kama tuko milioni 60 na wanaume.
lakini ni wanawake na wanaume.
Kwa hiyo sasa tushakuwa na marais wanaume, tushakuwa na wabunge wanaume, tushakuwa na mawaziri wanaume.
Wanaume.
Tuwape nafasi na wanawake watuboreshe kile ambacho ni chema Mungu alikiona.
Sijui kama umenielewa.
Mi naomba urudie, umeongea kitu kikubwa sana. Umeongea kitu kikubwa sana, na watu wenye akili kubwa tayari wanajaribu kuona uongozi wa Dr. Samia una vitu vya tofauti kabisa, una vitu vya kipekee ambavyo kama unavyosema ndivyo ambavyo Mungu aliviweka ndani ya mwanamke ambavyo mwanaume hana.
Ndivyo ambavyo Mungu aliviweka. Hana, na tutakuwa tunajiingiza wenyewe kwenye majanga tusipoweza kuwatumia wanawake kwenye uongozi kwenye kila sekta ya nchi hii, kuanzia kwenye ndani ya nyumba, kumpa nafasi mwanamke ya kuongoza, ya kuwa part ya uongozi, part ya malezi.
Mm. Mm-hmm.
Sio mwanaume tu akifika yeye ndo anasema kila kitu.
Mm-hmm.
Maana yake ni sawasawa na mimi leo hii nikawa na silaha au nikawa na miguu miwili, alafu na kunja au mmoja naanza kuchechemea au kurukaruka, wakati na mguu wa pili ambao utanisaidia kutembea.
Wakati una mguu wa pili ambao hutaki kuutumia
Ni sawasawa niweke mkono wangu nyuma nianze kufanya kazi na mkono mmoja. Ndio hichi tunachokifanya sisi binadamu, especially sisi wa Tanzania.
kwa tradition, kwa kutumia excuse ya mila na desturi
Excuse na mila na desturi. Mila na desturi zimechukua mkono mmoja zimeweka huku, zimechukua mkono mmoja zimeficha jicho, tunaangalia na jicho moja.
na jicho moja. Mm. Hata kwenye family level.
Umeona? Exactly same. Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba lazima tufikirie hichi kitu kwa kina sana na kuwapa nafasi wanawake waongoze, ili vile vitu ambavyo Mungu amewapa vya tofauti na wenyewe tuvipate. Umeona? Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuhakikisha hii message ambayo mheshimiwa ametoa kutokana na ile picha na Magesa ziwafikie watoto na watu wote. Lakini tukumbuke pia hawa watoto wanatoka kwenye familia. Ameongea kitu kikubwa sana kwenye ile message. Wazazi na walezi tuhakikishe tunawatengenezea haya mazingira.
Mm-hmm.
Kwa nini? Mazingira ndio haya yanawafanya watoto wathubutu, wajiamini, waone kama wanaweza.
Na wajiamini.
Lakini wewe mzazi kila siku unampiga, unamkaripia mtoto akikwambia nataka kufanya hivi, unamuua, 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 unamuua.
Unaambia uwezi
Anakuwa mkubwa, hana kitu atachokiona chetu ni kuolewa, kukaa nyumbani. Hata watoto wa kiume, kuna wazazi wengi pia wanaua uthubutu watoto wa kiume. Mtoto anaweza kumwambia kitu chochote, labda kwa sababu familia yao haijawahi kufikia hicho kitu, anaanza kufikia mambo mengine kwamba hataweza. Kuna jinsi ambao walezi na wazazi wana jukumu kubwa sana la kuhakikisha wanasapoti watoto kwenye ndoto zao, haijalishi unatokea wapi.
kusapoti watoto, ndoto za watoto. Mm.
Tunazo hizi evidence kubwa kabisa kwamba kwa watu wametoka maisha ya kawaida na kawa watu wakubwa duniani, kwa sababu ni ule uthubutu na nia na kuachia waione dunia kama ni sehemu ambayo wanaweza wakawa kitu chochote wanachoweza kuwa, especially watoto wa kike na wa kiume, ili na wao wakubali mchango wa wanawake, mchango wa wasichana.
Mm. Especially watoto wa kike. Mm.
Yaani hivi vinaenda sambamba. Tutakapomkalisha mtoto wa kike kwenye kiti cha Samia, lazima tumuonyeshe mtoto wa kiume kwamba umekiona kile kiti, hata mwenzako huyo wa kike anaweza kaa, kwa sababu nyinyi wote ni sawa, wote mmeumbwa sawa, wote mna uwezo wa kufanya vitu tofauti kwa pamoja.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Mkiwa pamoja mtaweza. Tuwape mfano wa watoto kwamba miguu iko miwili, mikono iko miwili, macho yako mawili na mwanaume.
Mm-hmm. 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 Ambayo ni mwanamke na mwanaume. Umeongea point kubwa sana, na hapo nilitaka kukukumbusha kama unakumbuka, of course najua utakuwa unakumbuka. Takwimu nyingi zinaonyesha wanawake wanafanya vizuri katika maeneo mbalimbali. Mfano kwenye ishu za mikopo tuliambiwa kwamba wanaoongoza kurejesha ni wanawake.
Marejesho, kurudisha vizuri, wana discipline yao.
Kwenye management kuna makampuni mengi yaliendelea sana faster pale tu walipoweka mwanamke kwenye management, kwenye uongozi wa makampuni.
Yeah.
Na makampuni mengi yanavyotafuta wafanyakazi, nasikia wanatafuta sana mwanamke.
Wanaangalia na kwa Tanzania, yani mimi ninachokisema hapa, kitu ambacho kinatakiwa kirudishwe ni ushindani. Nakisema ushindani mzuri kwa ajili ya maendeleo. Wanaume wanapokuwa wamepewa hizi position, alafu hakuna ushindani kwamba kuna mwingine mwanamke anaweza kufanya kazi, kunakuwa tayari tumeshaua kabisa kila kitu. Lakini anapoonekana kama kuna mwanamke anaweza kufanya kazi vizuri kwa uweledi, basi apewe ile nafasi. Itawafanya hao wanaume sasa waanze kuongeza bidii. Lakini sasa hivi wanaanza kupewa kirahisi rahisi, akiwa mwanamke na mwanaume automatically mwanaume anapewa.
Mm. Wanakuwa wamerelax. Mm.
Umeona?
Mm.
Wanakuwa wamerelax. Kwa hiyo hii nayo inachangia kwa hao wanaume kutokufanya vizuri, lakini watakapoona sasa hivi kumbe umeona.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sasa hii si vyema, tunaitumia sana kwenye mke na mume. Naona leo unaileta kwenye ngazi tofauti, uongozi, Kuendesha nchi, kuendesha majukumu ya familia, yani si vyema ile ya nitafute mke sasa, nimekuwa sasa niolewe, nimekuwa sasa nioe.
Niolewe
Yani si huo mstari wa si vyema huwa tunauangalia zaidi kwenye kuoana, pale kwenye kuoana.
kwenye ndoa ni tafsiri nafikiri kwa labda watu kama sisi ambao tunajaribu sana kujifunza kwa kusoma, kufuatilia history kidogo, unagundua kwamba unajua Biblia ilivyoandikwa imetafsiriwa, lakini pia ile concept yake, yani ile sababu yenyewe kuandikwa inatokana na wakati huo walikuwa wanaongea na watu gani. Kwa hiyo mpaka sisi tufikie kuna vitu vinapita, lakini ukisoma vizuri pale, tukifuatilia zile process ya ile hatua Mungu alizozifanya. Kwanza Adamu alikuwa mwenyewe, akamwambia mfanyie nani msaidizi. Alipomfanyia msaidizi, Mungu akamwambia huyu ni mke wako au kamuoe. Adam mwenyewe ndo aliamua kwamba wewe sasa utakuwa mke wangu. Na tukifuatilia vizuri katika Genesis ile mwanzo, inaongea vizuri kabisa hizo step by step za hizo hatua za uumbaji za Mungu. Tofauti ni kwamba sisi tunarukia kusoma baada ya kuangalia kipi kilianza, kipi kikaenda. Hatua ya kwanza ni kwamba Mungu aliona katika zile shughuli nilizompa huyu jamaa na kuna kitu naona nikiongezee ubora, ndio akampa Hawa. Kwa hiyo Mungu wakati anafanya hivyo alikuwa amewaza tu kwamba hichi kitu kimemema hawa watu wawe wawili. Lakini Adam akaamua wewe sasa utakuwa ni mke wangu ya one. Kwa hiyo maana yake hizi zote mbili ziko sawa, zinaendana, kwamba mwanaume na mwanamke wakiwa pamoja, sio tu kwenye ndoa, sio tu kwenye ndoa, kwenye chochote watakachokifanya pamoja, kuna asilimia kubwa ya kufanikiwa, kwa sababu tumeumbwa ili tukamilishane, kuboreshana.
Wanakamilishana kukiwa zaidi. Wow. Wow, wow, wow. Sasa jamani, muda uwaga yani unaenda, muda unakimbia kweli kweli. Sasa naomba sijui tutaendelea wiki ijayo. Naona hii mada ya familia imekuwa ni ya moto kweli kweli.
Ndio siri ya maadili tunazungumzia hapa, mmomonyoko maadili, mmomonyoko. Ndio siri iko hapa.
Sasa inabidi tuendelee na hii familia.
Hatuwezi kupiga kelele nyingi maadili mmomonyoko wakati hatuwapi watu jiko, sosi inatoka wapi, kwamba tunafanya nini na hii familia inatoka wapi.
Jikoni ni kwenye familia.
Maana utasema familia, huyo baba na mama ambaye unamsema kwamba anawalea watoto vibaya, yeye mwenyewe alilelewa vibaya.
Alilelewa vibaya.
Kwa hiyo tunaanza wapi?
Kwa hakutakuwa na maajabu ya yeye kuwalelea vizuri watoto wakati yeye alilelewa vibaya. Ndio maana nasema sasa itabidi tuwe na series, yani hapa tuendeleze hii series ya familia, kwa sababu I'm sure hata anayetazama anatamani tungeendelea na hii, kuna kitu ambacho anajifunza.
Umeona?
Anyway, tuandikie katika namba yetu hiyo inayopita hapo chini, kama unatamani tuendelee na hii program ya familia, lakini pia wanaruhusiwa. Kuna wengine nafikiri walisema wanaweza kutualika japo sasa hapo logistic ndio changamoto, kutualika either kama ni mashuleni, ni kwenye kuongea na taasisi, kwa ajili ya kupeleka hii elimu iweze kufika kuwafikia watu na waweze kubadilika.
Taasisi,
Kumbuka sisi tunasema tunaingiza programu mpya kama ambavyo software za kompyuta, simu zetu tunazi-update.
kompyuta kwenye simu tunazibadilisha kila siku, mpaka magari mpaka magari wanabadilisha kila siku na ya sasa.
Tuna update. Kuna magari ya kizamani, sasa hivi tunatumia magari ya kisasa kwa sababu ya ubora.
Kwa nini? Kwa sababu ya ubora.
Simu za kizamani sasa hivi tuna simu za kisasa. Tuna makompyuta ya zamani makubwa, sasa hivi tuna vilaptop, tuna.
Sasa hivi tuna kisa
Sasa kwa nini kwenye vichwa vyetu tuendelee na mifumo ya zamani, program za kizamani, wakati tunaweza kuzi-update?
ya zamani,
Kwa hiyo
tuna elimu zaidi sasa hivi.
sisi hapa Haki za Wanawake na WanawakeLive tuko tayari ku update kuweka software mpya kwenye mindset za Watanzania ili tuweze kutengeneza taifa zuri, taifa lenye maendeleo. So niwakumbushe tu kwa wale wanawake ambao mko majumbani, hamna mitaji, hamna biashara, na mnataka kujikwamua, tunayo programu yetu nzuri sana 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 ya kuwasaidia hatua ya kuanzia, inaitwa Wadada Center. Hapa tuna mishahara inaanzia 100,000 mpaka 500,000, inategemea na ujuzi wako na umahiri wako na uwezo wako wa kutenda hizi kazi. Kwa hiyo tunakuwa na interview za kupima viwango na kuweza kuwapa hizo kazi. Lakini kikubwa ni kwamba yeyote ili mradi unajua kusoma na kuandika, umeishia darasa la 7 kwenda juu, unaweza kupata hizi kazi. Ni kuanzia waliosoma shule ya msingi mpaka vyuo, kwa sababu tuna tatizo la ajira mpaka vyuo vikuu. Kuna watu mmesoma, mmemaliza vyuo, mna degree, mko majumbani. Sasa kuliko kukaa nyumbani, njoo ufanye hizi kazi ili ziweze kukupa hatua, uweze kupata mtaji.
Na ndivyo ambavyo huo ni mchango wetu katika kuendelea kuwanyanyua wanawake na kuwatoa wanawake majumbani, mitaani na kuhakikisha kwamba wanajijenga. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Namba zetu za simu ni hizo hapo, mtatuwasiliana na sisi ili tuweze kuwapa utaratibu zaidi. Lakini kama nilivyosema, kwa wale ambao wanapenda masomo tunayoyatoa hapa na mngependa tuweze kuja kuwafikia popote pale mlipo, hakuna tatizo. Tutawasiliana, tutaangalia logistics zitakuwaje kama mko mikoani au wapi, and then tutakubaliana, basi tutakuja kutoa elimu. Sisi wote ni Watanzania na kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunaitengeneza Tanzania ambayo ni bora, ambayo itampa mwanamke na mwanaume nafasi sawa ya kuweza kuchangia gift yake ambayo Mungu amempa. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman, nilikuwa na Aaron. Tuonane wiki ijayo.
Jamani, wanawake oye! Wanawake tunalea taifa bwana. Wanawake tunakuza uchumi, mpo? Jamani, wanawake tuna